Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo kwangu. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Inasema Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 na mstari wa 12. AI au Artificial Intelligence, kwa Kiswahili akili bandia, imekuja baada ya teknolojia kukua kwa kasi sana. Swali, ni kwa nini akili bandia? Je, binadamu amefikia kikomo cha matumizi ya akili yake? Unaweza kujiuliza, je, hii AI imekuwa implemented sana maeneo gani hapa duniani na kwa nini? Ni wazi kwamba sisi wa Afrika tunapenda vitu vizuri kwa gharama nafuu au bila gharama, na wakati mwingine bila kukubali maumivu kuvipata vitu hivyo vizuri. Wakati mwingine hatufanyi tafakuri juu ya matokeo hasi ya teknolojia tunayoletewa. Huwa tunaona matokeo chanya tu kabla ya kuona matokeo hasi. Fikiria kama wewe ni graphic designer. Wakati huo AI ina uwezo wa kutengeneza kazi zako kama vile kubuni logo, picha, videos na kutengeneza sauti ndani ya dakika chache tu. Swali, ni wangapi wanakubali kutumia muda mrefu, kutumia akili nyingi katika kubuni vitu? Jibu ni wachache katika dunia tulionayo sasa hivi ya artificial intelligence. Hebu tuliangalie hili kwa kina sasa. AI imekuja kwa sura nzuri na kama suluhisho la haraka kiganjani kwako. Ikumbukwe inaitwa akili bandia. Fikiria watoto na watoto wa watoto wetu watakuwa na akili za namna gani hapo baadaye. Fikiria ni dunia ya namna gani tutakuwa nayo hapo baadaye. Fikiria nchi zetu za Kiafrika zitakuwa katika hali gani hapo baadaye. Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwanamke mwenye mimba, hawataokolewa. Mungu amempa kila mtu uwezo binafsi wa kipekee wa kufikiri, kubuni na kuboresha na kuendeleza vitu katika mazingira yake. AI imekuja kunyonya uwezo huo ndani ya mtu, uwezo wa kufikiri. Imekuwa au inakuwa monitored na watu wana uwezo wa kupandikiza vitu vibaya vitakavyoleta uharibifu mkubwa kwa mtu binafsi na hata katika jamii zetu kwa ujumla, kwa mtu na mtu, na hata katika imani tulizokuwa nazo. Mwisho wa siku, wana uwezo wa kukwambia AI ni Mungu. Na kwa sababu imekuwa suluhisho katika kila swali unaloliuliza, inaweza ikawa rahisi kuanza kuamini AI ni Mungu na watu wakaanza kuiabudu AI. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Wakorintho wa kwanza 6:12. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote kile. Huu ni utangulizi tu, nimekupa kutafakari juu ya artificial intelligence au akili bandia. Next time tutaendelea kuichambua artificial intelligence, matokeo yake, na tutafikia nini tufanye ili tuweze kuwa salama katika dunia ya teknolojia ya hali ya juu ambayo tuko nayo sasa hivi ya artificial intelligence. Lengo tupone sisi, watoto wetu na watoto wa watoto wetu, tuweze kuwa salama. Asante sana. Next time.